بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka 1441، katika darsa ya kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran الإمام الآجري رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق ابن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Jana katika darsa au kikao chetu tulikuwa kusoma maneno yanayosherehesha kauli al-musannif rahimahullah aliposema: وكان همه عند التلاوة للسورة إذا افتتحها متى أتعظ بما أتلو، ولم يكن مراده متى أختم السورة، وإنما مراده متى أعقل عن الله جلت عظمته الخطاب، متى أزدجر، متى أعتبر، لأن تلاوة القرآن عبادة، والعبادة لا تكون بغفلة، والله الموفق لذلك. Tulitaja maneno ya Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah Ta'ala katika kusherehesha kauli al-musannif rahimahullah hii tuliyoitaja. Kisha Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah akanukuu maneno ya Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Madarijus Salikin, na tukasoma baadhi au sehemu katika maneno aliyoyanukuu kuhusu fawaid za mtu kuizingatia Qur'an, faida ya mtu kuizingatia Qur'an. Na leo biidhnillah tajaribu kusoma kilichobakia katika maneno ya Ibn Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi anazungumzia faida za kuizingatia Qur'an. Qala rahimahullah, fikia walaysa shay'un anfa'a lil'abdi fi ma'ashihi wa ma'adihi wa aqraba ila najatihi min tadabbur al-Qur'an wa italati at-ta'ammuli wa jam'i al-fikri ala maani ayatihi. Hakuna kitu kinachomnufaisha mja katika maisha yake hapa duniani na kesho akhira atakaporudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna kitu ambacho ni karibu zaidi katika kumuokoa mja kama kuizingatia Qur'an na kuitizama kwa jicho la kutaamali kwa muda mrefu, na mtu kukusanya fikra yake katika kuelewa maana ya zile aya anazozisoma. Fa innaha tutli'u al-'abda ala ma'alim al-khairi wash-sharri bihadhafirihima. Hii Qur'an akiisoma Muislamu na kuizingatia Qur'ani humjuza na kumuonyesha mja sehemu za kheri na shari kwa pembe zote.
وعلى طرقاتهما وأسبابهما وغاياتهما وثمراتهما ومآل أهلهما. Na hii Qur'an kwa yule mwenye kuizingatia humuonyesha njia ya kheri na njia ya shari, sababu zinazompelekea mtu katika kheri, sababu zinazompelekea mtu katika shari, malengo ya huku na huku, matunda anayoyapata anaelekea katika kheri na anaelekea katika shari, na mwisho wa yule anaelekea katika kheri na yule anaelekea katika shari, mwisho wake utakusha vipi? Yote haya utayapata katika kitabu cha Allah. Watatulla fi yadihi, tasubbu fi yadihi mafatiha kunuzi as-saadati wal ulum an-nafi'a, funguo za kanz ya kila saada Qur'an humwangushia kwa yule mwenye kuizingatia, na ilmu ya kila jambo lililo na manufaa kwa mwanadamu utaipata katika Qur'an. Na ndio kuona salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim, alikuwa mtu akija kutafuta ilmu kwao, jambo la kwanza huulizwa kuwa je, umeshaisoma Qur'an? Talib ilm, yani umeshaisoma Qur'an ukajua namna ya kuisoma na kuihifadhi? Akisema la, aambiwa mwanzo elekea katika Qur'an, sababu ndiyo msingi wa ilmu zote. Watuthbitu qawaid al-iman fi qalbihi, kuzingatia Qur'an katika faida zake huthibitisha na kuimarisha misingi ya iman katika moyo wa Muislamu. Watushidu bunyanahu watuwattidu arkanahu, kutia nguvu lile jengo la iman na kusimamisha nguzo zake katika moyo. Waturihi surata ad-dunya wal akhirati wal jannati wan nar fi qalbihi, na yule anaizingatia kikweli Qur'an, Qur'an humpa sura ya dunia na sura ya akhira. Dunia iko vipi na akhira iko vipi, na pepo na moto, vyote hivi huona sura yake katika moyo wake kwa kuizingatia Qur'an. Watuhdhiruhu baina al-umam, huchukuliwa mtu akawa ni kana kwamba aishi katika wale umma waliopita kwa zile habari anazoziona pale za kweli ambazo hazina shaka ndani yake. Kwa mtu akisoma kuhusu yale yaliyojiri baina ya mitume wa Allah na umma wao wale waliopita, ni kana kwamba yuko baina yao. Waturihi ayyam Allah fihim, namna Allah alivyowaadhibu wale umma waliokufuru mitume wao, Qur'ani umuonyesha na kumwekea wazi. Watubasiruhu mawaqi'a al-ibar, na humuonyesha na kumfunza sehemu za kuzingatiwa. Watushhiduhu adla Allah wa fadlahu, na humshuhudilisha mtu kama huyu uadilifu wa Allah na fadla yake. Watuarifuhu dhatahu wa asma'ahu wa sifatihi wa af'alahu, na hii Qur'an humjuza mja dhati ya Allah na majina yake na sifa zake na vitendo vyake. Wama yuhibbuhu wama yubghidhuhu, na yale ambayo Allah huyapenda na yale ambayo Allah huyachukia. Wasiratahu almusila ilayhi, na njia yake ambayo humfikisha mja kwake yeye. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Utaijuaje njia hii? Huwezi kuifahamu mpaka usome kitabu cha Allah kwa kukizingatia. Wama lisalikihi ba'da alwusuli walqudumi alayhi, na kile atakacholipwa yule anayefuata njia hiyo baada ya kufika huko, yani janna, zile neema atakazozipata. Wa qawati'a at-tariqi wa afatiha, na vile vinavyokata njia na kumzuia yeye asifike kule, pia hujuzwa katika Qur'an. Watuarifuhu an-nafsa wa sifatiha, na Qur'an humjuza mtu kuhusu nafsi na sifa zake.
Wa mufsidati al-a'mal wa musahihatiha, na vile vinavyoharibu amal na vinavyotengeza amal na kuisahihisha. Watuarifu tariqa ahli aljannati wa ahli an-nari wa a'malahum wa ahwalahum wa simahum, na humjuza pia njia za watu wa peponi na watu wa motoni na vitendo vyao na hali zao na alama zao na sifa zao. Wa maratiba ahli saadati wa ahli shaqawa, na daraja za watu watakaofaulu wa saada na watu waovu. Wa aqsam alkhalqi, na vigawanyo vya watu. Wajtima'ahum fima yajtami'una fihi waftiraqahum fima yaftariquna fihi, na wanapokusanyika wakusanyikia nini, Qur'ani humjuza, na kufarikiana kwao wafarikiana kwa lipi, Qur'ani pia humjuza huyu Muislamu. Wa biljumlati tu'arrifuhu ar-rabb al-mad'u ilayhi wa tariq al-wusul ilayhi wama lahu min al-karamati idha qadima alayhi. Kiufupi, kwa ujumla, Qur'ani humjuza mja kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wao mlezi ambao watu hulinganiwa kwake yeye, na njia inaomfikisha kwake, kisha malipo mazuri na kukirimiwa kwa yule atakayefika kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuifuata njia hiyo. Hii ni Qur'an, lakini hakuna atakayeyapata yote haya isipokuwa yule ambaye atakaa chini na kuizingatia Qur'ani kisawasawa. Yote haya ataona ndani yake. Na ndio ukaona ahwalu salaf na Qur'an ilikuwa tofauti. Lau kama utasoma walikuwaje salafu salih na kitabu cha Allah, subhanallah, utaona mambo ya ajabu sana. Na hii haikuwa isipokuwa wao walifika upeo mkubwa katika ilmu, kiasi cha kuwa walikuwa wakiyafahamu maneno ya Allah wanapoyasoma, na ndio maana wakaujua utamu ulioko katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikawapelekea wao kuwa na mafungamano makubwa sana na kitabu cha Allah. Hii Qur'an huwezi kuipata saada katika hii dunia na kesho akhira ikiwa kukisoma kitabu na kukizingatia na kukifuata. Fabayana Ibn Qayyim rahimahullah, hapo ndio mwisho wa maneno yake tumenukuu, alionukuu Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah. Kisha akasema fabayana Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala fi al-kalam as-sabiq المحاور الثلاثة التي تدور عليها معاني القرآن. Mambo matatu ambayo Qur'ani nzima yazunguka kuyaeleza, Ibn Qayyim ameyabainisha hapa. وهي الأول تعرفه الرب المدعو إليه. Qur'an yamjuza mja kuhusu Mola wao mlezi ambao watu walinganiwa kwake yeye. Mtu aweza kusema tayib, mmekubali hilo, lakini njia ya kuelekea huko iko wapi? Athani wa tariqa alwusul ilayhi. Qur'ani kazungumza njia ya kufikisha wewe kwa Allah azza wa jalla. Athalith wama lahu min alkaramati idha qadima alayhi, utukufu atakaoupata na malipo mazuri atakayoyapata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala atakapokwenda kwake. Kwa sababu hizi mbili za mwanzo, amemtambua Allah na akajua njia ya kuelekea kwa Allah. Atakapofika kwa Allah, Allah atamkirimu kwa kuwa alifuata ile njia aliyoelekezewa katika Qur'an. ثم قال رحمه الله تعالى في تتمة كلامه السابق، Ibn Qayyim katika kukamilisha ile maneno aliyotangulia akasema watu'arifuhu fi muqabili dhalika thalathatan ukhra, na Qur'an humjuza Muislamu kwa mkabala wa yale matatu kuna matatu mengine. Ma yad'u ilayhi shaytan, kile anachokilingania shaytan, والطريق الموصلة إليه, Na njia inayomfikisha yeye huko kwa sheitan ili ajiepushe nayo. Wama lilmustajibi lida'watihi min alihanati wal'adhabi ba'da alwusuli ilayhi, na kile kitakachompata yule atakayeitikia wito wa sheitan na da'wa yake katika udhalilifu na adhabu atakaporudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Qur'an imebainisha njia ya haki na khairi kama vile ilivyobainisha njia ya shari ili mtu ajiepushe nayo. Inna hadainahu as-sabila imma shakiran wa imma kafura. Fahadhihi sittatu umurin ضروري للعبد معرفتها ومشاهدتها ومطالعتها. Haya mambo sita ni dharura kwa mja kuyajua na kuyashuhudilia na kuyaona, awe atayazingatia katika kitabu cha Allah. Fatushhiduhu al-akhirata hatta ka'annahu fiha. Lau kama utaisoma Qur'an kwa kutaamali na kuizingatia, utakuta yaweza kukueleza akhira kiasi cha kuwa ukajiona kama uko ndani ya akhira tayari. Maana ikizungumzia kwa mfano kuhusu siku ya kiyama na ahwali na mambo makubwa yatakayokuwa ndani ya siku kama ile, ya kutosheleza wewe kwa mfano ukasoma al-qari'atu mal-qari'a wama adraka mal-qari'a yawma yakunu an-nasu kalfarashi al-mabthuth. Hizi aya ukizisoma na kuzingatia, wallahi utajiona kana kwamba tayari uko ndani ya akhira na kiyama, ile hali ya fadhaiko watu walionayo na watu wanavyosumbuka katika siku ile nzito. Lakini hili hatalipata isipokuwa yule ambaye atakuwa ni mwenye kuzingatia. Bila ya kuzingatia la huwezi. Utakosoma al-Qari'a, utasoma al-Haqqa, utasoma Qaf, utasoma utakachokisoma katika Qur'an, lakini maadamu huzingatii, athari yake itakuwa ni ndogo sana kwa nafsi yako. Watughayibuhu ani dunya hatta kaannahu laysa fiha. Qur'an yaweza kumfanya mtu akaiona dunia si chochote mpaka ni kana kwamba hayuko tena kwenye dunia. Na ndio ukaona ahlul Qur'ani haqa, wale watu wa Qur'ani kikweli hawana habari na dunia kwa yale wanaoyaona katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano wa dunia Allah ameupiga kwa aya moja pekee. Wadrib lahum mathala alhayati ad-dunya kama in anzalnahu minas samaa فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. Na aya nyingine moja moja tueleza dunia. Inma mathalu alhayati ad-dunya kama in anzalnahu minas samaa, mpaka mwisho wa aya. I'lamu annama alhayatu ad-dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal awlad kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutama وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. والله يعني zingatia hii aya ni kama vile alivyosema Mtume sallam, mali walidunya, mali walidunya. Mtume sallam alikuwa akisema maneno kama haya, mali walidunya, na nini mimi na dunia? Mfano wangu na dunia ni kama aliyesafiri akapata kivuli sehemu akapumzikia kisha akaondoka. Alikuwa hana haja na dunia kabisa. Na hii ndiyo hali ya kila atakayekaa na kuizingatia Qur'an. Ibn Qayyim asema tughayibuhu 'anid dunya hatta ka'annahu laysa fiha وتميز له بين الحق والباطل في كل ما اختلف فيه العالم. Na Qur'an itambainishia mtu baina haki na batil katika kila ambacho walimwengu wamekhtalifiana.
Faturihi alhaqqa haqqan walbatila batilan, Qur'ani itamuonyesha haki ni ipi na batil ni ipi. Haki ni haki hii hapa, na batil ni batil, tamwekea wazi. Tabaraka alladhi nazzala alfurqan ala abdihi liyakuna lilalamin nadhira. Hii Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala kaita ni Furqan kwa sababu yapambanua baina ya haki na batil. وتعطيه فرقانا ونورا يفرق به بين الهدى والضلال والغي والرشاد. Na Qur'an humpa furqan, upambanifu, akawa aweza kubainisha, na humpa nuru ya kufarikisha baina ya uongofu na upotofu, akawa yuona wazi huu ndio uongofu na huu ni upotofu. Watu'tihi quwwatan fi qalbihi, mwenye kuisoma Qur'an daima na kuizingatia Qur'an humpa nguvu katika moyo wake, katika kila jambo lake. Wa hayatan wa sa'atan wa inshirahan wa bahjatan wa surura, na humpa uhai na ukunjufu, kifua chake hupata ukunjufu wa ajabu na furaha. Fayasiru fi sha'nin wan nasu fi sha'nin akhar, yeye utamuona yuko na jambo lake na watu wako na mambo yao wengine mengine hata habari nao hana. Alhamdulillah, ametosheka na kile ambacho Allah amempa. Yeye yuko na maisha yake tofauti kabisa na watu wako kwenye mambo yao kabisa tofauti. Huyu yuko mashariki na wako magharibi. Uhai wa uhakika kwa kweli ni uhai wa moyo. Ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, idha da'akum lima yuhyikum. Uhai uko katika wahi aliyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Huu ndio uhai hakikatan. Kuna watu waishi wako hai ni kama wamekufa, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akamuita mwenye uhai huu wa kawaida ambao ni kawaida, kuku wanao, ndovu wanao, simba wanao, mbwa pia uhai huo wanao, mambo ya kula na kunywa na kulala. Haya mwanadamu yashirikiana na wanyama wengine. Mwanadamu yuala, yushiba, yualala, yuamka, sio? Hata ng'ombe pia hula, akashiba, akalala, akaamka. Tofauti iko wapi? Tofauti iko hapa. Ule uhai wa kikweli kweli uko katika wahi aliyoteremsha Allah kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kushikamana na maamrisho ya Allah na kujiepusha na makatazo ya Allah, hapa ndio kwenye uhai. Aw man kana maitan fa ahyaynahu waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nnas kaman mathaluhu fi adh-dhulumati laysa bikharijin minha. Huu ndio yuko hai, aliyepata nuru kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huu ndiye aliye hai. Ama mtu aishi katika maisha bahimia kama ya kinyama kinyama hivi, huu hana uhai. Fa inna maani alquran da'iratun ala at-tauhid wa barahinihi. Maana ya Qur'an yazunguka katika tauhid na dalili na hujja za tauhid. Wal ilmi billahi wama lahu min awsaf al-kamal, na kuzungumza ujuzi wa kumtambua Allah na zile sifa zake za ukamilifu alizonazo. Wama yunazzahu anhu min simati an-naqsi, na sifa za upungufu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala hutakaswa nazo. Wa ala al-imani birrusul, na kuamini mitume. Kwa hivyo kuna sifa za Allah za ukamilifu na sifa za upungufu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amejitakasa nazo. Hayo yote utayapata katika Qur'an. Na kuamini mitume, wa dhikri barahina sidqihim wa adillata sihhati nubuwatihim, na ndani yake mnakutaja dalili za wazi juu ya ukweli wa mitume na dalili za usahihi wa utume wao. Wataarifi bihuquqihim, na kuwajuza watu haki za mitume wa Allah, wa huquqi mursilihim, na haki za yule aliyewatumiliza. Wa ala al-imani bimalaikatihi wa hum rusuluhu fi khalqihi wa amrihi, Na kuamini malaika wa Allah ambao ndio mitume wa Allah anaowatuma kwa waja wake na amri yake. Wa tadbirihim al-umur biidhnihi wa mashiatihi, na kupeleka mambo kwa idhni ya Allah na matakwa yake Allah. Wama ju'ilu alayhi min amri al-alam as-sufli, alam al-ulwi was-sufli, na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa katika majukumu ya ulimwengu wa juu na chini. Wama yakhtassu bin-naw' al-insani minhum min hin yastaqirru fi rahimi ummihi ila yawmi yuwafi rabbahu wa yuqdimu alayhi. Na kuna aina katika malaika ambao wamewekewa hawa wanadamu kuanzia awe ametulizana katika tumbo na uzao wa mama yake mpaka siku ambapo atakutana na Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna malaika amewaweka katika tumbo la mama. Thumma yursalu ilayhi almalak fayu'maru bikatbi rizqihi wa ajalihi wa shaqi au sa'id. Anapotoka kuna hafadha yahfadhunahu min bayni yadayhi wa min khalfihi min amri Allah mpaka atakapoondoka duniani. Wa ala al-iman bil yawm al-akhir, mtusumia hapo inshallah. Wa ala al-iman bil yawm al-akhir, kuendelea mbele inshallah ni kusoma katika kikao kinachokuja. Bado tuko katika nukuu za maneno ya Ibn Qayyim rahimahullah, tutamalizia biidhnillah katika kikao kitakachokuja insha Allah taala. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.